Wa ali Muhammad salawat. A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ummata al-muhammadiyyata khayral umam wa fadlaha wa akramaha ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Thumma salatu wassalam ala ashrafil khalq wa a'azzil mursalin alladhi summiya fi samai bi Ahmad wa fil ardhiyin bi Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Siyama baqiyatullahi fil ardhiyin Muhammad bin al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwanza kabisa asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yake tukufu anasema, baada al-isti'adhati wal basmala, a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra lita'kulu minhu lahman tariya wa tastakhriju minhu hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka mawakhira fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rahman anasema katika aya ya 19, aya 20, aya 21, aya 22, marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, mada yetu inaenda kwa unwani ya uchumi wa buluu na faida zake. Kwa maana katika lugha ya Kiingereza tunasema the blue economy, kwa maana uchumi wa buluu kwa Kiswahili. Ndugu zangu, aya mbalimbali ambazo nimetangulia kuzisoma zinaonesha namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miaka 1000 na iliyopita alishazungumzia masuala ya uchumi wa buluu. Aya zaidi ya 5, 6, 7 anaelezea uchumi wa buluu ulivyo na faida zake na namna zake. Sasa kabla hatujaenda huko kuangalia maana sasa ya uchumi wa buluu ni nini, una operate vipi, kitu cha msingi kwanza tuangalie umuhimu wa mada hii yenyewe kwanza, uchumi wa buluu. Tukizungumzia uchumi wa buluu, manake tunazungumzia mada ambayo imekusanya vitu viwili, uchumi wa buluu, si ndivyo? Manake kuna uchumi alafu kuna buluu. Ukizungumzia tu uelewa wa uchumi kama uchumi, ni wazi kabisa kwamba jamii zetu za Watanzania tumekuwa tukijiuliza na tumekuwa tukihitajia sana mambo ya kiuchumi. Huo ni ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ukweli ni kwamba Watanzania wengi, lakini vile vile hata nchi nyingi za Kiafrika, bali hata zile nchi ambazo tunazoziita kwamba ni nchi za dunia ya tatu, watu wengi tumekuwa tunakabiliwa na umasikini. Hali zetu ni ngumu za kimaisha, mambo yetu yanatetereka ya kiuchumi, hatuna hali nzuri. Kwa hivyo imekuwa kwetu sisi ni muhimu sana, kwa sababu Waislamu wengi tunakabiliwa na changamoto ya uchumi. Maisha yetu ni magumu sana. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu wengi tumekuwa tunajisahau sana katika masuala ya uchumi, kwa sababu tumekuwa hatuna desturi ya kukumbushana, ya kuweka mipango.
ya namna gani tunaweza tukaboresha uchumi wetu. Kwa mfano, unaweza ukakuta mahafili mbalimbali, majalisi mbalimbali Waislamu wanaweka, lakini katika hizo majalisi zao, hivyo vikao vyao, kujadili mambo ya uchumi kwao ni nadra sana. Kwa mfano, mimi napeni mfano mmoja. Juzi kuna sehemu nilienda katika vikao vya Waislamu. Manake namaanisha kwamba ndio ada yetu sisi Waislamu. Nilipofika pale, shekhe, kuna mgeni mmoja alikaribishwa pale akazungumza vizuri sana. Lakini miongoni mwa mada ambazo ama miongoni mwa maneno ambayo ndio alikuwa anafanyia mkazo zaidi ni kwamba sisi Waislamu ni bora sana. Kikweli maneno mazuri sana, sisi Waislamu ni bora sana, sawa. Lakini unamaanisha nini katika nyuma ya maneno yako sisi Waislamu ni bora? Anasema sisi Waislamu ni bora kwa sababu wakati mwingine sisi hata mitaani kwetu hauwezi ukakuta kafiri anachinja kuku bila kukuita wewe shekhe wewe ukamchinjia kuku wake. Hauwezi ukakuta Mkristo ama kafiri yeye mwenyewe anasema kafiri anachinja sijui mbuzi bila kukuita wewe shekhe ukafanyaje ukamchinjie kichinjo chake. Kwa hivyo sisi ni bora, sisi wanatutanguliza. Ni maneno mazuri. Lakini jamii zetu zilivyokuwa zinakabiliwa na hali ngumu za kimaisha, jamani, hivi kweli ni nafasi ya kukaa chini tuanze kujadili kwamba tunaitwa tukachinje kuku jamani? Yaani kweli tunapoteza wakati wetu, tunaenda sehemu tunaambiwa kwamba sisi ni bora kwa sababu tunaitwa maeneo mengi ya kwenda kuchinja kuku, hakuna anayechinja kuku isipokuwa mpaka sisi tuchinje. Sheikh Msimba, kweli jamani? Yaani tutafika lini? Kwa nini tusijadili kama wanavyojadili wenzetu? Hivi jamani, nadhani sisi tunaona sana katika makanisa clip mbalimbali zinazoruka kutoka makanisani. Shekhe, watu wanafundishwa mambo ya uchumi. Wanaambiwa jamani kwamba uchumi sio uombe Mungu kila siku na kulala ndani, utoke ukapambane. Mafundisho sisi tunayo. Lakini je, tunaweka vipindi maalum vya kufundishana na kuelekezana kwamba sisi Waislamu ndio ingekuwa ni bora zaidi kuendelea kiuchumi kuliko watu wote? Tunafundishana hivyo? Tunakuwa tunalala. Tunaanza kuambizana tu mambo hayo kwamba sisi tunachinja kuku, sisi tuna nini na nini. Kwa hivyo mambo tunayoelekezana si mabaya, sikusema hivyo, lakini inamaanisha kwamba kuna haja kubwa sana tubadilishe tafakuri zetu, tubadilishe mitazamo yetu, tuanze kuelekea na kutafakari mambo ya kiuchumi. Juzi Sheikh Msimbo alikuwa kama amumfahamu Sheikh Msimbo yuko nyuma pale, ni shekhe wangu yule. Juzi Sheikh Msimbwa alikuwa ananionyesha clip za baadhi ya viongozi wa dini ya upande wa pili wanavyowakemea waumini wao kulala na kukaa bila kufanya harakati za kiuchumi. Wanakemea waumini wao. Napenda nizungumze mafumu ya mafundisho mamoja ambayo yalitolewa na hao watu. Kuna nabii mmoja kwa hao wenzetu alikuwa anasema kwamba wakati mwingine sisi maombi na vitu vingine ambavyo tunavifuata kanisani wakati mwingine vinakuwa vinaturahisishia sisi tuwe ni watakatifu na tuwe ni bora, lakini hilo halitutoshelezei sisi tuwe uchumi wetu kwamba umekuwa covered na tunaweza tukaupata. Haitutoshelezei bado, inabidi tupambane, inabidi tutafute alternative way nyingine ya kwenda kimaendeleo ya kiuchumi. So tuseme kwamba bwana si nini ali nini, yeye mwenyewe alikuwa na maneno yake mengine anasema sio kwamba Yesu kutundikwa msalabani hiyo inatutosha sisi maendeleo yetu ya kiuchumi na basi na maombi inatosha. Akasema sio hivyo, lazima tuweke mipango mingine ya kiuchumi. Sasa njoo katika misikiti ya Waislamu utakuta darasa za uchumi shekhe, utasikia sijui kuku anachinjwa vipi, ufanye vipi. Ndio maana kila siku sisi tunaona wenzetu wasiokuwa na dini wanaendelea, wenzetu wasiokuwa Waislamu wanaendelea, na mwisho wa siku sisi tunakuwa ni wafanyakazi wao kila siku. Sisemi vibaya kufanya kazi kwao, lakini namaanisha kwamba kwa nini sisi tusifikirie na sisi kuwaajiri watu wengine? Kwa nini? Mpaka lini? Kwa hivyo kikweli darasa hili ni muhimu sana kwenye kuangazia umuhimu wa uchumi, lakini vile vile kuangalia uchumi wa buluu na namna yake ulivyo, lakini vile vile kuzinduana kwamba jamani, sisi kama vijana kuna fursa nyingi zipo za kujiongeza katika mambo mbalimbali ya kiuchumi na tukaendelea.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha, tutaiangalia mada hii vizuri kwa masiku kadhaa ambayo tuko nayo hapa mbele yetu. Kwa hivyo hatutokimbia sana, tutakuwa tunaenda mdogo mdogo na tutashirikiana kwenye kuulizana maswali. Mimi mwenyewe fika kwa sababu ni kijana, vile vile bado ni mwanafunzi nasoma na tafiti na nini. Kwa hivyo tukijadiliana kwa pamoja, tukipeana mawazo kwa pamoja, nadhani tutatoka katika idea na tutatoka na mawazo mbadala ya kuweza kujikwamua katika umaskini tulionao. Na huo ni ukweli, kwa sababu maisha yetu kiukweli ni magumu kweli kweli jamani. Sasa sio tumezaliwa maskini, tunaishi masikini na tunakufa maskini. Hii hali kiukweli inabidi tuikatae. Na ndio Uislamu vile vile malengo yake uliokuja nayo, kwamba Uislamu umekukuta wewe ni maskini, lakini haukuachi masikini. Unakufanya unakuwa bora kiuchumi, bora kimaendeleo. Na ndio maana hata Qur'ani miaka zaidi ya 1000 iliyoshuka na aya zake zinaelezea namna gani vijana, namna gani watu wanaweza wakatumia nyanja mbalimbali za kiuchumi na wakaendelea. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiingia sasa katika mada yetu tuianze vizuri vizuri kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida, Suratul Nahl, Suratul Rahman, Suratul Baqara, Suratul Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi anazungumzia uchumi wa buluu. Sasa hii mada tutakavyoiangalia, tutaiangalia katika misingi ifuatayo. Tutaanza kuangalia uchumi wa buluu kwa mujibu wa taasisi za kimataifa, kwa maana ile IMF, kwa maana International Monetary Fund, lakini vile vile tutaangalia hata World Bank, wao wanaangaliaje na wanaonaje uchumi wa buluu. Kwa maana ukizungumzia taasisi hizo, maana yake utaangalia taasisi zile ambazo kwa maana USA, kwa maana nchi ya USA na nchi ambazo zimekuwa zinazoonekana leo hii kama ndio nchi zilizoendelea zaidi kiuchumi. Lakini tukishaangalia uchumi wa buluu kwa mujibu wa wanavyoona wao, tutaangalia vile vile umuhimu wa uchumi wa buluu kwa mujibu wanavyoona wao, halafu tuje kuangalia namna ambavyo Uislamu ulishaweka mikakati na mipango na sera za uchumi wa buluu miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Halafu ni namna gani tunaweza tukaona kama kumbe kuna fursa mbalimbali ambazo zipo katika huo uchumi wa buluu. Lakini mwishoni kabisa tunaweza tukaangalia vile vile namna ya serikali yetu tukufu inavyojitahidi kwenye upande huu wa sera za uchumi wa buluu na namna ambavyo inafungua milango na kuweka mikakati mbalimbali ambayo wananchi wa Tanzania wanaweza wakafaidika kupitia mambo ya uchumi wa buluu. Kwa hivyo tutaangalia vile vile serikali nayo imewekaje mikakati hiyo na mipango hiyo na namna gani inavyofanikisha. Tutatumia sera ya uchumi wa buluu ya mwaka 2024 ya mwaka jana. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yake, kabla hatujaangalia namna ambavyo taasisi za kimataifa zinavyoiangalia uchumi wa buluu, kwanza kabisa tuangalie aya hizi kwa ufahamu wa kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka hizi tuzinukuu vizuri, halafu tukishamaliza kuangalia maana ya uchumi wa buluu kwa maana ya kimataifa, tutakuja kuchambua hizi aya vizuri kwa maana nukta hadi nukta. Lakini nataka hivi sasa tuondoke na concept ya juu ya kuhusu uchumi wa buluu ndani ya Qur'ani. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani yake katika suratu An-Nahl aya ya 14, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Wa huwa alladhi sakhara al-bahra litaakulu minhu lahma tariya watastakhriju minhu hilyatan talbasunaha watara al-fulka mawakhira fihi walitabtaghu min fadlihi wala'allakum tashkurun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyewaumbia bahari, aliyewatengenezea bahari ili mpate vyakula kupitia bahari. Lakini si vyakula tu, bali watastakhriju minhu hilyatan talbasunaha, vile vile mpate mapambo kupitia bahari, mpate mavazi na mapambo kutoka baharini. Lakini vile vile kupitia bahari, watara alfulka mawakhira fihi, katika bahari vile vile kuna uwezekano mkubwa wa vyombo mbalimbali kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Walitabtaghu min fadlihi, kupitia vyombo hivyo ambavyo vinavyokata kupitia maji, kupitia bahari, mtawezeshwa na vyombo hivyo kutafuta riziki kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, ili mradi mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya 19, aya 20, aya 21 na aya 22, marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayi ala'i rabbikuma tukadhiban yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan. Kwamba marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan, kuna bahari mbili zimekutana, bahari hizo maji chumvi na maji baridi. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Generally, yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, kupitia bahari hizo mbili kunapatikana lulu na marjan. Yote hayo ni kwa sababu ya huruma na upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kupitia aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia ndani ya Qur'ani kuna aya nyingi ambazo zinazungumzia mambo kama hayo, kwa maana usafiri wa safina, majahazi, meli ndani ya bahari, mitumbwi, ngarawa na kadhalika ndani ya bahari, lakini vile vile kupata vyakula ndani ya bahari, lakini vile vile kupata mapambo na nguo ndani ya bahari, ama kwa maana ya hivi vitu hizi water bodies, hivi vitu vya yani hizi za maji hizi, kwa maana bahari, oceans hizi, kwa maana ni namna gani ambavyo tunaweza tukavitumia kupata mavazi, kupata mapambo, kusafiri ndani yake, kutengeneza vyakula na kadhalika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwa mtazamo huo. Sasa baada ya kuangalia namna ambavyo wataalamu wa Umoja wa Mataifa na Taasisi ya Fedha Duniani wanavyoangalia uchumi wa buluu, tutaangalia sasa hizi aya neno kwa neno, kwa maana zinamaanisha nini, lakini vile vile kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitumie hizi aya, na je kwa zama zile walikuwa wanafaidika vipi, na sisi je tunaweza tukafaidika vipi kupitia aya hizi. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Hata hivi sasa kama utaingia Google ukisearch blue economy, maana watakaokuletea, kwa sababu huenda wanafanya updations muda kwa muda kidogo zile maana, si ndivyo? Lakini aghalabu maana utakayoletewa haitotofautiana na maana hii ambayo ninaokusomea hapa mbele yako. Tusikilizane kwa umakini. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Uchumi wa buluu kwa mujibu wa taasisi hizo za fedha za duniani wanasema kwamba the blue economy is the sustainable use of the ocean resources to create economic growth. Uchumi wa buluu ni matumizi endelevu ya kutumia rasilimali bahari. Lakini tunatumia rasilimali bahari ama rasilimali za maji ili kwa lengo gani? Tutengeneze nini? Wanasema To create economic growth, kwa lengo la kutengeneza ukuaji wa uchumi. Lakini vile vile tunatengeneza nini? Jobs, kazi, ajira, and improved livelihoods while preserving the health of the ocean ecosystem. Lakini vile vile wakati huu ambao tunatumia rasilimali bahari kwa lengo la kukuza uchumi, kwa lengo la kuleta ajira kwa watu, lakini vile vile tunatengeneza uimara na afya ya ecosystem. Ecosystem, wataalamu wa geography na biolojia wanasema kwamba ni yale makutano kati ya viumbe hai na visivyo viumbe hai, kwa maana ile point of interaction between living things and the non-living things, kwa maana mtegemeano na ule mkutano kati ya viumbe hai na visivyo viumbe hai. Tunatambua kwamba mwanadamu katika maisha yake ya kawaida, ili apate kusurvive, aishi vizuri, anahitaji viumbe ambavyo sivyo hai, ili mradi vimsaidie yeye apate kuishi vizuri, si ndivyo jamani? Kwa hivyo sasa tunapotumia ile ocean resources, zile rasilimali bahari, rasilimali za maji, kwa lengo vile vile la kuimarisha huu uhusiano uliopo kati ya mwanadamu na viumbe visivyokuwa hai, ili mazingira ya baharini yawe salama, lakini vile vile afya ya mwanadamu iwe salama, lakini vile vile hata hali ya hewa iwe salama. Ndio uchumi wa buluu. Wanasema it includes. Sasa uchumi wa buluu unajihusisha katika mambo yafuatayo. Sasa jambo la kwanza wanasema unajihusisha katika traditional ocean industries. Uchumi wa buluu unajihusisha katika viwanda vidogo vidogo vya kutegemea bahari, ama unajihusisha na bahari. Viwanda hivyo mfano fisheries, uvuvi. Kwa hivyo uchumi wa buluu unajihusisha vile vile na mambo ya uvuvi, lakini vile vile sio tu uvuvi, lakini vile vile tourism, utalii, lakini vile vile and maritime transport, lakini vile vile unajihusisha na usafiri wa majini. Kwa maana hiyo, kumbe hizi ajira ambazo zinazohusishwa hapa katika uchumi wa buluu ni namna gani watu wanaweza wakapata ajira katika mambo ya uvuvi, katika mambo ya utalii unaojihusisha na bahari, katika mambo ya usafiri wa majini, kwa maana kufanya kazi katika meli, kusafirisha abiria, kusafirisha bidhaa, kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, ile maritime transport, usafiri wa majini. Lakini vile vile bado unajihusisha katika mambo yafuatayo. Mambo hayo ni kama new and emerging activities like offshore renewable energy. Lakini vile vile uchumi wa buluu unajihusisha na upatikanaji wa umeme au energy, ambayo energy hiyo ama umeme huo unapatikana katika offshore. Offshore kwa wataalamu wa jiografia wanasema kwamba ni ile pale ambapo ile sehemu ambapo mawimbi huwa ndiyo yanajisuka ili mradi yaende kujichanua katika ufukwe, na aghalabu sehemu hizo huwa ni sehemu ya makutano kati ya kina kifupi na kina kirefu. Kwa hivyo sehemu zile huwa ni sehemu ambazo mawimbi yanajisuka kwa nguvu halafu yanaenda ufukweni. Sehemu zile wataalamu huwa wanafunga mitambo maalum. Mitambo hiyo inaweza kufua umeme kupitia mawimbi yale, na umeme huo ukawa unafaidisha wananchi. Kwa maana hiyo umeme huu unaitwa new and emerging activities ama renewable energy, kwa maana ni umeme ambao ama ile energy inayopatikana pale katika huo ufuaji wa offshore, sehemu hiyo ambayo nimeelezea, umeme huo ama energy hiyo inatumika ni renewable, inatumiwa Inazidi kujizalisha, si ndivyo? Yaani haiendi ikapotea moja kwa moja, ni renewable, inajifanya vile vile inajirejelea ama kujirejea mwanzo na matumizi yanaendelea. Lakini vile vile miongoni mwa activities ambazo zinazojihusisha na uchumi wa buluu vile vile ni aquaculture. Aquaculture maana yake ni ufugaji wa samaki. Kiukweli unajua sisi vijana wengi huwa labda wakati mwingine hatutafiti, lakini kiukweli kama mtu tunataka kweli tufanye mambo ya kiuchumi, unakuta fursa ni nyingi sana. Kabla sijamalizia huko mbele, lakini nataka hapa nisimame katika aquaculture kwanza, ufugaji wa samaki. Kiukweli masoko yetu yapo wazi sana katika masuala mazima ya ufugaji wa samaki. Kama una rafiki ama una ndugu ama una mtu unamjua anafuga samaki na anauza, utadiriki kukuta kwamba ni miongoni mwa fursa sana za kiuchumi. Nakumbuka Sheikh Msimba pia vile vile alishakunambia mambo kama hayo kwamba ufugaji wa samaki ni miongoni mwa mambo yanayoleta kipato sana kwa watu. Utakuta aghalabu watu wanakuja miezi kadhaa, watu wanakuja kununua samaki kwa lengo la kwenda kuwauza na kadhalika. Kwa hivyo mimi na imani kama tutajadili hii mada na tukaimaliza vizuri, mimi na imani kwamba huenda tukatoka na idea ya kujiongeza na kufanya ile kufikiria nje ya boksi na namna gani ya kuweza kujikwamua katika hali zetu za kiuchumi. Kwa hivyo aquaculture, kwa maana ufugaji wa samaki, ni miongoni mwa uchumi wa buluu. Lakini vile vile sio hivyo tu, bali ni seabed extractive activities. Katika bahari kuna ile seabed. Seabed maana yake ni ile sakafu ya chini. Maji yanapita chini, kuna sakafu ile ambayo ndio juu yake kuna maji, si ndivyo? Sasa wataalamu wamejaribu kulitafiti hili na limekuwa ni proved kwamba chini ya bahari vile vile kuna uwezekano wa kufanya shughuli za uchimbaji wa madini, kwa sababu katika bahari vile vile kuna hifadhi madini mengi sana. Kwa hivyo kuna baadhi ya nchi wanachimba madini chini ya bahari na kuna madini mengi kama zinc na mengineyo yanapatikana baharini. Kwa hivyo shughuli za uchimbaji wa madini katika ile seabed, ile sakafu ya bahari chini, vile vile ni miongoni mwa uchumi wa buluu, miongoni mwa activities, shughuli ambazo zinazojihusisha na uchumi wa buluu. Lakini vile vile and marine biotechnology, lakini vile vile uchumi wa buluu unajihusisha na biotechnology. Biotechnology maana yake ni the use of biology and technology to get new products. Kwa maana kwamba biotechnology ni kutumia biolojia na kutumia teknolojia ili kupata zao fulani, ili kupata bidhaa fulani. Hii ina maana gani kwa ukawaida? Tunafundishwa ama tunasikia wakati mwingine biolojia inajihusisha na uchambuzi wa viumbe na sifa zao, na zile karakta zao, pattern zao, jinsi walivyo na kadhalika. Sasa wakati mwingine wataalamu wanaweza wakaenda baharini au katika zile oceans wakawa wanatafiti sifa za viumbe wa zile aquatic resources ama sifa za viumbe wa majini, wana sifa gani, wanakula nini, wana vitu gani ambavyo wanavyo. Je, tunaweza tukachukua kitu cha baharini tukatumia utaalamu na elimu fulani tukavichanganya tukapata product fulani? Hilo lipo, linawezekana. Kwa sababu mimi mwenyewe zamani nilikuwa nasikia baadhi ya watu wanasema hizi shadow ambazo wanapaka wakina dada, nilisikia, sikufanya utafiti. Kama itakuwa ni ukweli basi nadhani mtaniambia, kama itakuwa ni uongo labda ni utani. Wanasema hizi shadow zinatoka miongoni mwa material ambazo zinatengeneza ni material kutoka baharini.
Anachukua material kutoka baharini na vitu vingine. Labda ulikuwa ni utoto utoto na kucheza na vijana ambao wanafanya utafiti labda, lakini sikufanya utafiti mimi fika. Lakini hilo ni moja, lakini kuna vitu vingi ambavyo, mfano labda mapambo ambayo wanavaa vijana siku hizi, eh? Material ambayo imetengenezea yale mapambo ni vitu vya baharini vimeongezewa nakshi nakshi nyingine kutokana na teknolojia ilivyokuwa kubwa, ikatoa product fulani. Kwa hivyo kumbe bahari ni msingi wa kwenda kuchukua vitu vilivyopatikana katika bahari ama katika zile water bodies na kwenda kuifanyia maongezeko ya teknolojia na kupata vitu fulani vingine ambavyo vilikuwa hapo awali labda havipo na vinaweza vikatumika na wanadamu katika maslahi yao ya kila siku. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Kwa hivyo utakuta katika hii biotechnology unaweza ukakuta tunapata madawa kupitia rasilimali za bahari, kupitia hii biotechnology, kwa maana kusoma viumbe vya bahari na sifa zao na mimea na vitu vilivyopo mule na kuongezea teknolojia, tunaweza tukapata vile vile mapambo na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo usishangae kusikia kwamba kuna baadhi ya dawa zinatoka baharini ama material iliyotengenezea imetoka baharini. Lakini vile vile sio hivyo tu, bali kuna kitu kinaitwa bioprospecting. Bioprospecting maana yake ni wataalamu wanasema kwamba is the search for new resources from the nature to develop commercial products. Kwa maana kwamba ni kutaka kuleta vitu vingine, resources mbadala, ambazo resources hizo kwa maana vitu tunakuwa tunavihitajia katika matumizi yetu ya kila siku. Wakati mwingine kuna baadhi ya resources ambazo tunaweza tukazitumia katika maendeleo ya kila siku sisi tunahitajia. Wakati mwingine tunaweza tukavipata hivyo vitu ama hizo resources kutokea katika bahari ama kutoka katika zile water bodies. Yale nani za maji zile, si kwa Kiswahili tunasemaje? Nadhani Sheikh Maulid utaniambia hapo. Zile za maji zile, ile mihimili si ya maji, ama tuseme ile sehemu za maji maji makubwa, kwa maana labda bahari, maziwa, mito mikubwa na kadhalika. Kwa hivyo kumbe uchumi wa buluu ni mpana sana hivi, si ndivyo jamani? Sasa wataalamu wanasema kwamba wakati mwingine kuna bacteria wanapatikana baharini, ama labda kuna wale wanaitwa microorganisms and other organisms ambao wanapatikana baharini, wanaweza wakatumiwa kutengeneza vitu vingine mbadala na vikawa vinatumika katika maisha yetu ya kila siku vya maendeleo. Lakini kubwa kuliko sasa, wanasema hivi, au Umoja wa Mataifa, IMF, ama taasisi kubwa za kifedha duniani kuhusu uchumi wa buluu, wanasema activities hizo ambazo nimezisema, hizo shughuli hapo nyuma, activities that exploit aquatic resources, hizo shughuli ambazo nimezitaja hapo nyuma ambazo zinazojihusisha na kuchuma katika zile rasilimali bahari, like mining, kama kuchimba madini, and petroleum, kuchimba vile vile mafuta. Unajua kwenye bahari kuna mafuta sana jamani. Nadhani ndugu yangu Sheikh Ali Hashim pale aliniambia siku moja, baharini kuna mafuta mengi sana. Tena wanasema kule chini ya bahari, kwa sababu ya viumbe ambavyo vinavyoishi baharini vikiwa vimekufa kwa muda mrefu, huwa vinatengeneza yale mabaki yao yanayobaki yanatengeneza mafuta, petroleum. Kwa hivyo wakati mwingine baharini kunaweza kukatumiwa kuchimba mafuta ama kutoa mafuta. Lakini vile vile hizi shughuli za bahari zote ambazo nimezieleza hapa lazima zizingatie ulindaji wa afya wa mazingira bahari. Bahari lazima iwe katika mazingira yake ya afya, Haichafuki kwa maana ya kuleta madhara kwa raia, ipo katika ustadi wake mzuri ule ule, na watu wanazidi kufaidika bila ya machafuko yoyote yale. Lakini sasa wanasema kwamba the blue economy prioritizes environmental and economic and social sustainability. Uchumi wa buluu unajihusisha na prioritizes. Prioritizes, yani unaweka priority, unaweka kipaumbele, wanaweka kipaumbele katika ile mazingira na maendeleo ya uchumi na maendeleo ya kijamii yawe katika standard nzuri. Kwa kupitia uchumi wa buluu, jamii ipate labda madawa safi, jamii ipate maji ya kunywa safi, jamii ipate ajira, jamii ipate kazi, jamii ipate uchumi uendelee, lakini vile vile mazingira ya bahari, mazingira mengineo yawe katika hali nzuri ya kimaendeleo. Sasa haya, uchumi wa buluu kama hivyo, sasa mazingira yamekuwa mazuri, watu wanapata faida, wanakula samaki, wanakula viumbe vingine, wanapata mavazi, wanapata madini, wanapata mafuta. Faida kubwa ni nini? Wanasema kwamba that au hilo jambo, it can help to improve the health of the aquatic ecosystem, kwamba hilo jambo linasaidia kuimarisha ile relationship between living organism and non-living organisms ecosystem, kwa maana yale makutano kati ya viumbe hai na viumbe visivyo hai yanakuwa ni mazingira rafiki. Kwa maana labda mwanadamu atakuwa anapata hewa nzuri, mwanadamu atakuwa anapumua vizuri, atakuwa anatoa gesi vizuri na atakuwa anapata gesi nzuri, kwa maana zile hewa nzuri kupitia uchumi wa buluu. Tutaangalia namna gani. Lakini vile vile sio tu kuimarisha mazingira, lakini vile vile ensure that, point ya msingi hii hapo sasa, ensure that uchumi wa buluu una ensure, unahakikisha kwamba islands and other coastal countries as well as landlocked states benefit from their resources. Kwa maana kwamba yale mataifa ambayo ni island, kwa maana vile zile islands, kwa maana vile visiwa, si ndivyo Sheikh? Vile visiwa, lakini vile vile coastal countries, zile nchi ambazo zimepitiwa na bahari, zina bahari, zina fukwe, zinazo, kwa maana labda kama Tanzania, Kenya na kadhalika, zinapata faida kutokana na uchumi wa buluu, lakini sio zao peke yao ama sio hizo peke yake, lakini vile vile uchumi wa buluu unafaidisha hata nchi ambayo ni locked states, zile nchi ambazo hazina bahari, yani zimekuwa locked, zimewekwa mbali na bahari. Kwa mfano hapa Afrika kuna nchi ambazo hazina bahari. Nadhani hata juzi kuna katika mambo ya kisiasa kuna migogoro ilikuwa inatokea katika nchi zetu za Afrika, zinataka zitumie ufukwe wa nchi nyingine wa bahari ili mradi kupitisha bidhaa zake, kupitisha silaha zake na maendeleo yake mbalimbali. Kwa zile nchi ni locked states. Natumaini hata Uganda vile vile ni locked state, si ndivyo? Si ndivyo Sheikh? Na nchi nadhani Ethiopia, Rwanda na kadhalika, zile ni locked state. Kumbe uchumi wa buluu kama Tanzania hautufaidishi sisi peke yetu. Sisi tukiimarika vizuri, tukiendesha shughuli zetu vizuri za uvuvi, usafiri na ufugaji wa samaki na kadhalika, hii itarahisisha hata Rwanda kufaidika. Hii itasababisha hata Uganda kufaidika na nchi ya Tanzania. Hii itasaidia hata nchi nyingine ambazo ni locked kuwa benefited, zinapata faida. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya uchumi wa buluu kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa na namna ambavyo wao wanavyoona. Kiukweli bado sijamaliza kuelezea uchumi wa buluu ni nini, lakini sasa naona muda nao unanitupa mkono Sheikh Ali, si ndivyo? Basi nadhani ngoja tumalizie na Tanzania, sisi tunaonaje uchumi wa buluu? Nadhani tutasoma pamoja hapa katika lugha yetu adhimu, lugha tamu kweli kweli ya Kiswahili. Angalia, na hiki nitawashauri ndugu zanguni, tukipata hiki kitabu kwa kukidownload na kadhalika.
Hii ni PDF ambayo ipo katika mitandao ya kijamii, katika ukurasa rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya, ngoja niweke vizuri ili mradi tuone vizuri, ofisi ya makamu wa rais. Hata hivi sasa ukiingia katika hiyo peji nadhani utaikuta na utaipata, ili mradi uweze kuelewa nchi yako inapanga nini katika sera hizo. Hii inasema ni sera ya taifa ya uchumi wa buluu ya mwaka 2024. Hii tutaisoma vizuri huko baadaye, lakini hii sera ina sura tano. Ina sura tano. Hizo sura tutakuja kuziangalia baadaye huko, lakini sura ya kwanza ndiyo ambayo tutakayoisoma kwa angalau kwa uchache, ili mradi tuangalie namna ambavyo Tanzania yetu ama serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya juhudi gani, pamoja na kuweka wizara ya uchumi wa buluu hasa kule Zanzibar, lakini vile vile inaonaje uchumi wa buluu. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Oh, naona huku kumbe haionekani. Basi nadhani ukiitafuta hiyo unaweza ukaikuta. Sheikh Msimbwa, naona unafurahi kweli kweli. Sasa ukiangalia katika hii sera, sehemu ya kwanza kabisa ambayo kabla haijaanza hata sura ya kwanza, wameanza na fasili ya maneno mbalimbali. Unajua katika mambo ya kiserikali huwa kuna lugha rasmi zinatumika. Zile lugha rasmi na maneno rasmi yanayotumika mule wakati mwingine anaweza akatupa shida tusielewe. Sasa hii sera imeweka kwanza uelewe hayo maneno ambayo labda unaweza ukakutana nayo huko yakakutatiza. Kwa hivyo yameweka, yameelezewa. Kuna bahari kuu, kuna bio au ai, kuna mabadiliko ya tabia nchi, kuna maji ya kitaifa, kuna mifumo ekolojia, kuna rasilimali za uchumi wa buluu, kuna teknolojia na matumizi bunifu ya maji. Lakini kubwa kuliko hapa wameelezea uchumi wa buluu. Wanasema kwamba uchumi wa buluu ni shughuli za kiuchumi zinazohusu matumizi endelevu ya rasilimali za maji kwa manufaa ya jamii bila kuathiri mazingira. Kwa hivyo wameweka definition fupi kwamba uchumi wa buluu unajihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo shughuli hizo zinahusu matumizi endelevu, kwa maana tunatumia sisi, watatumia vizazi vyetu, watatumia watoto wetu, watatumia mpaka mpaka mpaka. Zile shughuli zote za kiuchumi ambazo itakuwa ni endelevu, ambazo shughuli hizo hazitoathiri mazingira na ile utengemavu wa hali ya hewa na kadhalika. Sasa katika sera hiyo, katika utangulizi wanasema hivi, nadhani hapa nitasoma kama ilivyoandikwa kwa sababu imepitiwa na serikali na ni matamko ya kiserikali haya. Kwa hivyo nitasoma kama ilivyo, kama ilivyoandikwa. Nadhani tusikilizane vizuri jamani. Muhammadin wa ali Muhammad salawat. Sera inasema hivi katika utangulizi: uchumi wa buluu ni dhana ambayo inachagiza ukuaji wa uchumi kupitia matumizi endelevu ya rasilimali za uchumi wa buluu kwa kuzingatia uhifadhi wa mazingira na ushirikishwaji wa jamii. Uchumi wa buluu ulipewa msukumo mkubwa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa Maendeleo Endelevu wa Rio Plus 20 uliofanyika Rio de Janeiro, Brazil mwaka 2012. Katika mkutano huo, nchi za mwambao wa bahari ziliweka msukumo mkubwa wa kutambua matumizi endelevu ya rasilimali za bahari katika misingi ya kiuchumi, kijamii na kimazingira. Aidha, kufuatia mkutano wa kimataifa wa uchumi wa buluu endelevu uliofanyika Nairobi mwaka 2018, viongozi wa Afrika walielekeza Umoja wa Afrika kuandaa mkakati wa uchumi wa buluu. Mkakati wa Afrika wa uchumi wa buluu wa mwaka 2019 Umetambua shughuli zote. Hapa ni muhimu sana. Mkakati wa Afrika wa uchumi wa buluu wa mwaka 2019 umetambua shughuli zote za kiuchumi katika maji bahari, maji baridi na maji chini ya ardhi ambazo zinajumuisha maeneo makuu matano: uvuvi, ukuzaji viumbe maji na uhifadhi wa mifumo ekolojia ya maji, usafirishaji, biashara, bandari, udhibiti, ulinzi na usalama baharini. Utalii wa fukwe na baharini, uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi, uhifadhi na usimamizi wa mazingira na uendelezaji wa miundombinu, nishati endelevu, madini, teknolojia na ubunifu, na sera na muundo wa kitaasisi, ajira, kupunguza umaskini pamoja na ugharamiaji. Nukta. Kutokana na umuhimu wake, uchumi wa buluu umejumuishwa katika mipango na mikakati ya maendeleo ya kikanda na kimataifa kama vile Dira ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2050, mpango mkakati wa maendeleo wa SADC mwaka 2020 mpaka mwaka 2030, lakini vile vile ajenda ya mwaka 2063 ya Umoja wa Afrika na malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030. Nukta. Kwa Tanzania, sasa hapa tunaingia Tanzania kwetu. Hapo tulikuwa tunazungumzia hii sera inavyoelezea namna ambavyo uchumi wa buluu unavyoangalia kimataifa, Umoja wa Mataifa na hata Afrika, Umoja wa Afrika ile AU na kadhalika. Anasema katika hii sera inasema kwa Tanzania dhana ya uchumi wa buluu unahusisha shughuli za kiuchumi na kijamii zinazotekelezwa katika bahari, maziwa, mito, mabwawa na maji chini ya ardhi bila ya kuathiri mazingira. Tafsiri hii inaendana na tafsiri ya Umoja wa Afrika kwa kuwa imejumuisha maji bahari na maji baridi. Tanzania imekuwa ikitekeleza shughuli za uchumi wa buluu kupitia sekta mbalimbali zenye mnasaba na uchumi wa buluu ambazo ni pamoja na uvuvi, maliasili na utalii, maji, umwagiliaji, nishati, uchukuzi, madini, uwekezaji, viwanda na biashara na uhifadhi wa mazingira. Sasa kwa kumalizia katika hii sera kwa leo inasema kwamba uchumi wa buluu una umuhimu mkubwa kwa Tanzania. Umuhimu gani huo? Anasema kwamba kutokana na wingi wa rasilimali zilizopo katika maji bahari na maji baridi. Jamani, Tanzania, haya ni maneno yao. Tanzania ina rasilimali maji nyingi, bahari, maziwa na mabwawa. Kwa hivyo kwa kuendelea inasema kwamba rasilimali hizo zinajumuisha kilomita za mraba 61,500 za maeneo ya maji baridi yanayofaa kwa matumizi mbalimbali yanayokadiriwa kuwa na mita za ujazo bilioni 126 kwa mwaka. Aidha, Tanzania ina kilomita za mraba 64,000 za maji ya kitaifa katika bahari na kilomita za mraba 223,000 za ukanda maalumu wa uchumi bahari. Vile vile ina ukanda wa pwani ya bahari wenye urefu wa kilomita 1424 ambao ni muhimu kwa shughuli za uvuvi, ukuzaji viumbe maji na utalii. Pia ina eneo la hekta milioni 29.4 linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, Kuna misitu ya mwambao yenye ukubwa wa takriban kilomita za mraba 700. Eneo la misitu ya mikoko kilomita za mraba 1440 na mwamba wa matumbawe wenye ukubwa wa kilomita za mraba 3580. Tanzania pia ina maeneo yaliyohifadhiwa kisheria yenye ukubwa wa kilomita za mraba 307,800 sawa na asilimia 32.5 ya eneo lote la nchi, yanayojumuisha hifadhi zenye mnasaba na uchumi wa buluu. Kadhalika kuna aina takriban 33 za samaki wa maji bahari na aina 17 za samaki wa maji baridi wanaoweza kuvunwa. Aidha, kuna futi za ujazo takriban trilioni 47.13 za nishati ya gesi asilia baharini, gesi hiyo, na bandari rasmi 86 na zisizo rasmi 885 kwa ajili ya usafirishaji wa shehena za bidhaa mbalimbali. Kwa hivyo kwa leo, kwa kuishia hapa katika hii maana ya uchumi wa buluu, maana yake ni wazi kabisa kwamba kumbe uchumi wa buluu, kwa kufanya ile tuseme kwamba kwa ufupisho, kumbe uchumi wa buluu bwana ni dhana ambayo inahusu uchumi kwa asilimia kubwa sana. Kwa namna gani? Kwa namna ambayo wewe angalia tu, jiulize hivyo. Kama utakuwa ni mtafiti mzuri wa mambo ya kielimu, utadiriki kuambiwa na kukuta kwamba dunia katika zile parts mbalimbali ambazo inaiunda, yani dunia inatengenezwa na hizo parts. Utaambiwa su labda hydrosphere, si ndivyo? Si ndivyo jamani? Atmosphere na kadhalika. Lakini utaambiwa kwamba katika hizi parts hydrosphere imekava eneo kubwa sana la dunia, si ndivyo jamani? Yaani maji yamekava eneo kubwa sana katika dunia. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameumba dunia imekava eneo kubwa, swali la kuondoka nalo, ina maana Mungu alikuwa anamaanisha sisi tukaogelee na tukavue, ama tuiangalie kama utalii tu vile kawaida, ama sisi wenyewe vile vile tujishughulishe katika jambo moja ama jingine? Je, Mwenyezi Mungu ana falsafa gani ya kutufanyia na kutupendelea kwamba maji katika dunia ama bahari ama zile bahari kuu katika dunia kuwa ndio zimekava eneo kubwa kuliko hata nchi kavu? Je, Mwenyezi Mungu ana busara na hekima gani kufanya hivyo? Inshallah tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa watu ambao tunasikiliza maneno mazuri na tunafanyia kazi. Kiukweli hali zetu za kiuchumi ni mbaya sana. Kwa hivyo katika maombi yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tusiache hata kidogo kuwaombea ndugu zetu na kujiombea kadhalika. Mwenyezi Mungu atubariki katika harakati zetu za kiakili na harakati zetu za kifiziko, kwa maana ile mwili na kadhalika, kuhakikisha kwamba uchumi tunauleta katika maeneo yetu. Mimi niseme kwamba tumezaliwa wengi wetu maskini, lakini tusihakikishe kwamba tunakufa hali ya kuwa ni maskini. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba fursa mbalimbali tunazozieleza hapa lazima tuangalie katika jamii yetu kuna fursa gani ambayo tunaweza tukaruka nayo na tukaifanya. Na huenda labda tukimaliza mambo ya uchumi wa buluu, huenda tukaleta topic nyingine ya uchumi katika mambo mengine, na namna gani sisi kama wanajamii tunaweza tukajikwamua katika hali zetu mbaya za kiuchumi kwa kuangalia mafundisho ya dini ya Kiislamu yalivyotuwekea. Dini ya Kiislamu inatupenda sana, na ndio maana ilishaeleza sera za uchumi wa buluu miaka zaidi ya 1000 iliyopita. Leo hii tutakuja kuangalia vipindi vinavyokuja namna ambavyo maana tulizozieleza hapa zimejaribu kuelezea maana ya Qur'ani, the same meaning of Quran, maana ile la Qur'ani Lakini tu kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, kuna mambo mengine yanaibuka hivi sasa. Qur'ani alishayazungumza kwa namna ya uelewa wa kila zama na tafsiri ya kila zama. Kwa hivyo insha Allah nadhani tukikutana tena tutamalizia kidogo maana ya uchumi wa buluu, alafu tutaangalia umuhimu sasa, kama tushaelezea hizi sectors zina umuhimu gani, lakini vile vile tutaenda kuangalia sasa Qur'ani inavyoeleza, inavyochambua, alafu tuangalie Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam, sera zake walizoziweka za kuimarisha uchumi wa buluu insha Allah. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, niseme tu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.